Iko neema ya urejesho ya kwa ajili ya vipawa na karama, ile neema Mungu aliyoiachilia. Wako wapi ambao Bwana amewatenga? Kumbuka ya kwamba kadri unavyokaa bado tunahitaji kurejeshewa kile kilichopotea. Naona urejesho kwa wakati huu. Roho wa uzima, Roho Mtakatifu, unayejua chimbuko letu, wewe unayejua maisha yetu, wewe unayejua kukaa kwetu, wewe unayejua madhaifu yetu, wewe unayejua tulikopita, acha tukahitaji neema yako Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hallelujah. Hallelujah. Are you happy? Okay. So, sometimes we are not happy.
Sio wakati wote pengine tuna furaha,
Sometimes we may not be healthy.
na sio wakati wote pengine tutakuwa na afya iliyo kamilifu,
But all the time we need to be holy.
lakini wakati wote tunapaswa kuwa watakatifu.
Hallelujah. So our bishop was talking very highly about repentance.
Askofu wetu amezungumza akikazia kuhusu habari ya utakatifu.
Repentance is not just for people outside.
Toba hii si kwa watu tu walioko nje ya kanisa.
Yeah, of course, outside it is repentance.
Ni kweli kule nje, watu walioko nje ya kanisa wanapaswa kutubu.
Yeah, we need to repent.
Tunapaswa kutubu.
That is the preaching in the Bible.
Haya ndio mahubiri yaliyoko kwenye Biblia.
Nowadays we preach blessing, healing, and things like that.
Siku za leo tunahubiri baraka na vitu kama hivyo.
We pray, we say, you're going to get this, you're going to get a picky picky, you're going to get house, you're going to get car, and things like that.
Mahubiri ya leo yamesimama sana kwenye baraka, na kwenda kubarikiwa, na kwenda kupata pikipiki, na kwenda kupata nyumba na vitu kama hivyo.
But in the Bible, there was no preaching like that.
Lakini ndani ya Biblia, kwenye Biblia kuna mahubiri ya jinsi hiyo.
In the Bible, it is repentance.
Kwenye Biblia, mahubiri kwenye Biblia ni toba.
The first preaching of in the New Testament is the preaching of John the Baptist.
Mahubiri ya kwanza katika Agano Jipya ni mahubiri ya Yohana Mbatizaji.
Am I right?
Niko sahihi?
What John the Baptist preached?
Yohana Mbatizaji alihubiri nini?
Repent, for the kingdom of God is at hand.
Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
You understand?
Umeelewa?
So that was his preaching.
Yalikuwa ndio mahubiri ya Yohana Mbatizaji.
Then Jesus started preaching.
Kisha Yesu akaanza pia kuhubiri.
What he was preaching?
Alihubiri nini basi Yesu?
I'm going to give you donkey. I'm going to give you horse. Did he say like that?
Je, Yesu alihubiri kwamba nakwenda kuwapeni farasi, nakwenda kuwapeni hiki na hiki,
I'm going to give you house. Did he say like that?
nakwenda kuwapeni nyumba? Yesu alihubiri namna hiyo?
Jesus never said.
Yesu hakuhubiri mahubiri ya namna hiyo.
What Jesus said?
Yesu alisema nini basi? Alihubiri nini?
Repent.
Tubuni.
John the Baptist preached repentance.
Yohana Mbatizaji alihubiri kuhusu toba.
Even Jesus preached repentance.
Hali kadhalika na Yesu amehubiri kuhusu toba
And in Acts chapter 2,
katika Matendo ya Mitume 2.
when, no, don't take, I will just go on. I will ask you to read.
Anasema tu kama utangulizi, wewe sikiliza tu kwanza.
Acts chapter 2, when the day of Pentecost,
Siku ile ya Pentecost katika Matendo ya Mitume 2.
you know what Peter was preaching.
Unajua Petro alihubiri nini katika Matendo ya Mitume 2?
What he was preaching.
Alihubiri nini Petro?
He was preaching repentance.
Alihubiri toba.
You know what he said?
Unajua anasemaje?
Repent, every one of you, for the forgiveness of your sin,
Tubuni. Kila mmoja atubu kwa msamaha wa dhambi zenu, kisha mbatizwe, kisha mtampokea Roho Mtakatifu.
and get baptized, and you will receive the Holy Spirit. What did he preach?
Amehubiri nini Petro?
Repentance, baptism, Holy Spirit.
Alihubiri toba, alihubiri ubatizo na Roho Mtakatifu.
That is Christian preaching.
Haya ndio mahubiri ya Kikristo.
And these prophets are not Christian preachers.
Mahubiri haya ya manabii sio mahubiri ya Kikristo mnayoyasikia sasa.
They are just descendants of the black magicians.
Ni wanafanana tu na waganga wa kienyeji.
The black magicians, they say, you will get money, You will get this, right? When you go to the black magician.
Unapomwendea mganga wa kienyeji atakwambia utapata hiki, utapata fedha, utapata hiki na hiki.
Why people are going to the magicians?
Kwa nini basi watu wanawafuata waganga wa kienyeji?
For material things.
Kwa ajili ya vitu tu vya kidunia, vitu vya kimwili.
Am I right?
Niko sahihi?
So why these people are going to the prophets?
Kwa nini basi watu wanawafuata manabii hao?
For material things.
Kwa ajili ya vitu vya kimwili.
Am I right, my friends?
Niko sahihi rafiki zangu?
Many of you are going to the prophets, right?
Miongoni mwenu wengi wanaowafuata manabii, si ndio? Wanakwenda kwa manabii wao.
Huh?
Wapo hawapo? Tuseme ukweli, si wapo? Wapo ndio.
Why you are going to a prophet?
Kwa nini unakwenda kwa manabii hawa wa uongo?
You go to the prophet and say, somehow I want to live a life of repentance. Please pray that I may reach heaven. I want to think about heaven. Anybody will say this to the prophet?
Kuna yeyote anaweza kumwendea nabii aseme, nabii, naomba niombee ili niishi maisha ya utakatifu na mwisho niende mbinguni? Kuna mtu yeyote anaweza kwenda kwa nabii na kumwambia maneno hayo? Hakuna.
You are going to the prophet for material things.
Watu wanakwenda kwa manabii kwa kufuata vitu vya kimwili vya dunia hii.
You are going to the magicians for material things.
Hali kadhalika watu wanakwenda kwa waganga kienyeji kwa vitu vya kimwili vya dunia hii.
Am I right, my friends?
Niko sahihi rafiki zangu?
Hallelujah. But in the Bible, it is not the material things.
Lakini kwenye Biblia sio vitu vya kimwili,
It is things that are above.
ni vitu ambavyo viko juu, vitu vilivyoko juu mbinguni.
Hallelujah. Colossians chapter 3.
Tusome, tufungue kitabu chetu cha Wakolosai 3.
Take everybody. How many of you have the Bible? Show me your Bible.
Wangapi miongoni mwenu wana Biblia? Naomba nione Biblia zenu tafadhali.
Okay. Many people have Bible. Very good.
Watu wengi wana Biblia vizuri.
Okay. How many of you have read your Bible this morning?
Ni wangapi miongoni mwenu waliosoma Biblia leo asubuhi? Leo asubuhi. Sisi tumeokoka, tuseme uongo. Waliosoma Biblia leo asubuhi?
Only few people.
Wachache sana.
Why? You have a Bible, but you are not reading it.
Unayo Biblia lakini husomi.
Then for what for the Bible is?
Sasa Biblia ni ya kazi gani?
To see, I have a Bible.
Ili kuiangalia kwamba ninayo Biblia.
Is it for that?
Ni kwa sababu hiyo tuna Biblia.
Why you are not reading it?
Kwa nini basi hamsomi Biblia?
You see, the Bible is the food for your spirit.
Biblia ni chakula cha kiroho chako.
You understand?
Tuko pamoja wapendwa?
It is food.
Biblia ni chakula cha kiroho.
Okay? Food for what?
Chakula kwa ajili ya nini?
To eat.
Chakula kwa ajili ya kula.
Suppose you have food at your home.
Kwa mfano pengine una chakula kule nyumbani kwako.
Suppose you prepare food at home.
Pengine umetengeneza, umetayarisha chakula nyumbani kwako.
You look at the food.
Unasema hiki ni chakula.
Yes, I have food at my home.
Ndiyo nina chakula nyumbani kwangu.
But I'm not eating.
Lakini sili.
Morning, I don't eat anything.
Asubuhi sili chochote.
Noon time.
Mchana
Food is here.
chakula ninacho mezani, chakula kiko hapo, lakini huli.
But I'm not eating. Evening.
Jioni
Oh, food is here.
chakula kiko pale, lakini huli.
But I'm not eating. Is there any good with the food?
Kuna faida yote kuwa na chakula cha namna hiyo?
No.
Hakuna faida.
Likewise, you are coming to the church with the Bible,
Hali kadhalika unakuja kanisani na Biblia yako,
but you did not eat in the morning.
lakini bahati mbaya Biblia chakula cha kiroho kuisoma asubuhi.
How many of you have read your Bible yesterday night?
Jana jioni, wangapi alisoma Biblia jana jioni?
Okay, some people have read.
Kuna baadhi ya watu walisoma.
But Sunday morning when you come, at least Sunday morning you need to read your Bible.
Lakini asubuhi ya Jumapili kama leo unapaswa usome Biblia nyumbani kabla hujaja kanisani.
Hallelujah. If you don't read Bible, then what is the use of keeping this as a book?
Usiposoma Biblia kuna faida gani ya kukitunza tu kama kitabu kingine?
And if you don't eat, what happens?
Na usipokula kitu gani kinatokea?
Suppose one day you don't eat,
Kwa mfano umeshinda siku moja hujakula, utajisikia njaa.
you will feel hungry. If you don't eat for 1 month,
Pengine umemaliza mwezi mzima hujala chakula, utakuwa dhaifu.
you will feel weak. Am I right?
Niko sahihi?
If you don't eat for more than 1 month,
Pengine umemaliza miezi miwili hujala chakula, utakuwa mgonjwa.
you will be sick. If you don't eat for 2 months,
Pengine miezi miwili hujala chakula, hakika utakufa.
you will die. Am I right?
Niko Kwa sahihi.
Likewise, suppose you don't read Bible
Hali kadhalika, kwa mfano hujasoma Biblia
for some days, you will spiritually weak.
kwa siku kadhaa. Unapokuwa hujasoma Biblia kwa siku kadhaa, yani kiroho unakuwa dhaifu, unanyong'onyea.
If you don't read for more than that,
Na pengine ukiongeza siku zaidi hujasoma Biblia, yani kiroho unakuwa mgonjwa.
you will be spiritually sick. If you don't read Bible for many months,
Pengine miezi kadhaa hujasoma Biblia, yani kiroho utakufa kiroho.
you will spiritually dead. So I am sorry to say,
Hivyo nasikitika sana kusema
many people who come to the church,
watu wengi sana ambao wanakuja kanisani
they are spiritually weak or sick, and even some people are spiritually dead.
na watu wengi wanaokuja kanisani na bila kusoma Biblia, ama kiroho ni dhaifu ama ni wagonjwa sana, na wengine walishakufa kiroho.
Maybe they will sing here, dance here, but they are spiritually dead.
Lakini utakuja pengine unaweza ukaja kanisani utaimba hapa utacheza, lakini kiroho ulishamalizika rafiki yangu.
Some people don't read Bible for many months.
Na watu wengine wana miezi kadhaa hawajasoma Biblia. Sidhani huko mzima ulishakufa kiroho.
Everybody should have a Bible.
Kila mmoja wetu anapaswa kuwa na Biblia.
Even young children who should have a Bible.
Hata watoto wanapaswa kuwa na Biblia zao.
I told you yesterday, I have a granddaughter,
Nilikwambieni jana kwamba nina mjukuu wangu wa miaka 3.5, lakini ana Biblia yake, Biblia ile ya picha.
3.5 years old, but she has a Bible, a picture Bible. And you know what happens?
Unajua kitu gani kimetokea?
Her mother, my daughter,
Mtoto wa binti yangu ambaye ni mama yake na huyo mtoto wa miaka 3.5 huwa anafungua Biblia
open the Bible and show her the pictures and tell stories.
na kumuonyesha zile picha na kumpa simulizi.
So 3.5-year-old child,
Mtoto wa miaka 3.5
she knows the story of Jonah.
anajua habari ya Yona,
She knows the story of Daniel in the lion's den.
anajua habari ya Daniel,
She knows the story of Joseph.
anajua habari ya Yusufu,
She knows the story of Mary and Joseph.
anajua habari ya Maria na Yusufu,
She knows the story of Jesus died on the cross.
anajua habari ya Yesu kufa msalabani.
3.5 years old.
Miaka 3.5.
If you go to my home, she will take the Bible and tell you the stories.
Kienda pale nyumbani kwangu, atachukua Biblia na kuanza kukuonyesha, kukusimulia simulizi za Biblia.
And she learned a lot of Bible words.
Na amejua maneno mengi ya Biblia, anayajua.
She cannot read. She cannot read.
Hawezi kusoma, miaka 3.5 hawezi kusoma, yeye hajui kusoma.
But she recites Psalms 23
Lakini baada ameishika Zaburi ya 23.
completely.
Ameishika yote.
You need to teach your children like that.
Unapaswa kuwafundisha watoto wetu kwa namna hiyo. Tuwafundishe watoto wetu wakingali wadogo kule nyumbani kwetu.
Your children or grandchildren.
Watoto wako ama wajukuu wako. Na ni wajibu wetu sisi kuwafundisha.
Hallelujah. Because we are not getting young people to the church.
Kwa sababu makanisa sasa hatuna vijana wanaokuja kanisani.
When they are young, they leave the house.
Wakingali wadogo wanaondoka nyumbani.
Nowadays, I'm sorry to say, young children are reluctant to come to the church and involve in spiritual matters.
Nasikitika sana kusema kwamba vijana wa leo hawako makanisani na mambo ya kiroho hawayajui kabisa mambo ya kiroho. Wako mbali na mambo ya kiroho.
You know why?
Unajua kwa nini?
We are not teaching them when they are small.
Kwa sababu hatukuwafundisha, hawafundishi wakingali wadogo.
The Bible asks to teach the child the way he should go.
Biblia inatuambia tuwafundishe watoto njia utakayoiendea.
Not to teach the young man, but teach the child.
Sio kuwafundisha vijana, kuwafundisha watoto wakingali wadogo.
When they are children, you need to teach them.
Wakingali wadogo tunapaswa kuwafundisha.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. So, come back to Colossians chapter 3, verse 1.
Tufungue kitabu chetu cha Wakolosai mlango wa 3 mstari ule wa kwanza.
Everybody take.
Kila mmoja afungue tafadhali Biblia.
Colossians chapter 3, verse 1.
Kolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza.
1 to 3, I will read. Have you taken?
Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Okay.
Tuko pamoja wapendwa? Tuko pamoja?
Colossians, you know, Colossians is in the New Testament, not in the Old Testament. Somebody is...
Anauliza Kolosai iko upande gani? Wa Agano la Kale au Agano Jipya? Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kusoma sasa, fungua Biblia yako. Mstari wa kwanza anasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Mstari wa pili, Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Mstari wa 3, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Okay. If then you have been raised with Christ, seek the things that are above, where Christ is seated at the right hand of God.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko.
If then you have been raised with Christ,
Kama mmefufuliwa pamoja na Kristo, nini maana yake?
what does it mean? If you are born again,
Kama umezaliwa mara ya pili
if you are getting baptized,
na kisha kama umebatizwa,
I will tell about baptism later.
nitasema kuhusu ubatizo baadaye.
But I'm not, I want to tell you, we have been died with Christ,
Nataka sema kwamba tumekufa pamoja na Kristo, tumezikwa pamoja na Kristo, tumefufuliwa pamoja na Kristo,
buried with Christ, raised with Christ. We are buried with Christ.
tunazikwa pamoja na Kristo.
And if you are raised with Christ,
Na unapo kama umefufuliwa na Kristo,
I will talk about baptism later.
nitaongea kuhusu habari ya ubatizo kidogo baadaye kidogo.
But now, seek the things that are above, where Christ is seated at the right hand of God.
Lakini sasa vitafuteni vitu vilivyo juu ambako Kristo yuko.
Set your minds on things that are above, not on things that are on earth.
Vifikirini vitu vilivyoko juu, sio vitu vilivyoko chini.
For you have died and your life is hidden with Christ in God.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo.
What happens when we are getting, or when you are born again?
Ni kitu gani kinatokea basi unapokuwa unazaliwa mara ya pili?
We were all sinners.
Wote tulikuwa watenda dhambi.
And you know what happens at the cross.
Na tunajua ni kitu gani kilichotokea au kilichofanyika pale msalabani.
We are united with Jesus in his death.
Tuliungamanishwa pamoja na Yesu katika kifo chake pale msalabani.
You understand what I say?
Tuko pamoja kanisa?
We are united with Jesus.
Tuliungamanishwa pamoja na Yesu.
We and Jesus are tied together.
Sisi na Yesu tumefungamanishwa pamoja.
Amen. Hallelujah. So when we are tied together,
Tunapokuwa tumefungamanishwa na Yesu pamoja, kwa maana hiyo niko nyuma ya Yesu.
then I am behind Jesus. Then whatever Jesus do,
Kwa jinsi chochote ambacho Yesu atakifanya na mimi ninakifanya.
I am doing. I do not have a separated entity.
Sina chochote kinachonitenganisha na Yesu.
You understand what I say?
Tuko pamoja wapendwa?
I'll try to explain it.
Nitajaribu kuelezea.
Verse 3 onwards.
Mstari wa 3 na kuendelea.
Do you not know that all of us who have been baptized into Christ Jesus were baptized into his death?
Mstari wa 3. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
So we are united with him in his death.
Tumeungamanishwa na Yesu katika kifo chake.
And we were buried therefore with him by baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, we too might walk in the newness of life.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
So at the cross, I am united with him.
Hivyo pale msalabani nimeshikamanishwa na Yesu.
You understand?
Unaelewa?
So at the time of baptism,
Sio wakati ule wa ubatizo.
when I am dipped in the water,
Tunapobatizwa na kuzamishwa kwenye maji, unajua kitu gani kinatokea?
you know what happened? I am baptized with Jesus.
Nimebatizwa na Yesu, nazikwa na Yesu.
Or the Bible says I was in the cross
Biblia inasema nilikuwa msalabani kwa imani.
by faith. Okay? So I am buried with Jesus, raised with Jesus.
Hivyo nazikwa na Yesu, nafufuka na Yesu.
You understand?
Tuko pamoja? Haya.
So then, normally what happens?
Hivyo basi, mara nyingi ni kitu gani kinafanyika?
Thank you, Jesus. Bye-bye.
Mara nyingi unasema asante Yesu, kwa heri.
This is what we do.
Hivi ndivyo tunavyofanya. Ukishabatizwa unasema asante Yesu, kwa heri, unaachana naye.
And I live my life. Then I live my life.
Kisha naanza kuishi maisha yangu mwenyewe nayo haitaka.
No.
Hapana.
Once you are united with Jesus,
Maana ukishaungamanishwa na Yesu, wakati wote uungamanishwe na Yesu.
you are always united with Jesus. Then I cannot leave Jesus.
Kwa jinsi hiyo huwezi kumwacha Yesu.
I am buried with him, risen with him.
Nimezikwa naye, nimefufuka naye.
Basi
I cannot go anywhere alone.
siwezi kwenda mahali popote peke yangu, ninakwenda kule Yesu tu anakokwenda.
I go where he goes. Wherever he goes.
Kokote aendako Yesu nakwenda naye,
Because I have no life of my own.
kwa sababu siishi mimi mwenyewe.
You understand?
Tuko pamoja?
Amen. I will not.
Umebatizwa.
Then you cannot live in the old life.
Kama umebatizwa huwezi tena kuendelea kuishi katika utu wako wa kale.
If you are baptized, you need to live a new life.
Kama umebatizwa unapaswa uishi maisha mapya.
What is that new life?
Maisha mapya ni yepi basi?
The life of Jesus.
Ni maisha ya kumfanania Yesu.
You may do walk in the newness of life.
Utatembea katika upya.
Then I live like Jesus.
Kwa jinsi naishi kumfanania Yesu.
I am always after him.
Kila wakati wote niko pamoja naye.
But some people, they are united, but like this.
Lakini bahati mbaya watu wengine wanaungamanishwa na Yesu, lakini wanaungamanishwa kwa njia hii.
Jesus go there, I go here.
Yesu anakwenda kule na yeye anakwenda huku.
And we are fighting.
Na kisha tunavutana. Tunavutana na Yesu.
I am trying to go.
Tunavutana na Yesu.
No.
Hapana.
With him.
Pamoja naye.
Behind him.
Nyuma yake.
You understand what I say?
Imeeleweka wapendwa?
So this is baptism.
Hivyo huo ndio ubatizo.
So sometimes, people do not know what is baptism.
Kwa bahati mbaya sana watu wengi hawajui nini maana ya ubatizo.
They think it is dipping in the water
Wanadhani ubatizo ni kuzamishwa tu kwenye maji na kuibuka.
and coming up. When I was in Australia, one person told me, Pastor Saju, my son is going to get baptized.
Nilipokuwa kule Australia, mtu mmoja aliniambia, Mchungaji Saju, kijana wangu anakwenda kubatizwa, ana miaka 15.
He is 15 years old. And I was very happy because young people are getting baptized.
Na mimi nilifurahi kwa sababu vijana kama wale wanabatizwa.
So I called him.
Hivyo nilimwita,
Son, I heard that you are getting baptized.
mwanangu, nimesikia kwamba unakwenda kubatizwa.
Yes.
Ndio.
So what is happening at baptism?
Hivyo ni kitu gani kinatokea katika ubatizo?
Pastor will dip me in the water.
Mchungaji atanizamisha kwenye maji, kisha nitaibuka, kisha
Then I will come up. Then I am a member of the church.
mimi ni mshirika wa kanisa.
That's all.
Basi nimeishia hapo.
So many people are like that.
Sasa na watu wengi wanafanana na kijana huyo na uelewa huo.
Many people think, why they take baptism?
Watu wengi wanadhani kwa nini wanabatizwa?
Because I want to become a member of the church.
Nataka kubatizwa sana, nataka kuwa mshirika, nataka kuwa mwamini wa kanisa hilo.
Hallelujah. There is a big meaning for baptism.
Kuna maana kubwa sana kwenye ubatizo.
You are united with Christ in baptism.
Tunashikamanishwa na ungamanishwa na Yesu katika ubatizo.
Once you are united,
Mara utakapokuwa umeungamanishwa na Yesu, huwezi kwenda mbali, huwezi kumwacha tena Yesu.
you cannot go away. Hallelujah. Amen. Now you understand what is baptism, okay?
Imeeleweka sasa kidogo angalau ubatizo, si ndio wapendwa?
So, if you are baptized, then you are with Jesus.
Kama umebatizwa, ina maana sasa uko na Yesu.
Then you can think only the things that Jesus will think.
Kisha sasa utafikiria vitu tu vile ambavyo Yesu anaweza akafikiria.
You can do only things that Jesus would do.
Utavifanya vile tu ambavyo Yesu anaweza kuvifanya.
You are behind Jesus.
Uko nyuma ya Yesu, uko sambamba na Yesu.
You are united with Jesus.
Umeshikamanishwa na Yesu.
Now come to Colossians
Turudi kwenye kitabu chetu cha Wakolosai.
chapter 3,
Kolosai mlango wa 3.
and what we see there.
Tunaona nini pale?
If you have been raised with Christ, seek the things that are above, where Christ is seated at the right hand of God.
Basi mkiwa mmefungamanishwa, mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko.
If you are raised with Christ,
Kama mmefufuliwa pamoja na Yesu,
then you can think only what Jesus would think.
kwa jinsi utafikiria tu kile ambacho Yesu angeweza kufikiria.
Your mind is transformed.
Mawazo yako, fikira zako zimebadilishwa.
You understand, my friends?
Tuko pamoja kanisa?
What we need is a transformation.
Tunachohitaji sasa ni badiliko la kweli la ndani.
When you get baptized, then your life is different.
Unapobatizwa, kisha ukishabatizwa maisha yako yanabadilika, ni mengine.
Your life is the life of Jesus.
Maisha yako sasa ni maisha ya kumfanania Yesu.
You will do everything that Jesus would do.
Utafanya yale tu ambayo Yesu anaweza kuyafanya.
You will just imitate the life of Jesus Christ.
Utatafakari maisha tu ya Bwana Yesu.
You understand? Yesterday I was fighting with my neighbor.
Jana nilikuwa nagombana na jirani yangu, lakini leo nilipompokea Bwana Yesu nampenda jirani yangu.
But today, when I accepted Jesus, I love my neighbor. Hallelujah. Even if he do some bad things against me,
Hata kama akifanya jambo lolote baya dhidi yangu,
I need to be like Jesus.
napaswa nimfananie Yesu.
Hallelujah. Amen. We are not supposed to fight with our neighbor.
Hatustahili, yani hatupaswi kugombana na jirani zetu.
We have a mission in India.
Tuna wamishonari kule India.
We have around 100 missionaries working with me.
Nina wamishonari zaidi ya 100 wanaofanya kazi chini yangu kule India.
And we have many mission leaders.
Na tuna viongozi wengi wa kimissionari.
And one missionary, one place,
Na sehemu moja ya umissionari wetu tulikuwa na ardhi,
we have a land, and it is all surrounded by Hindus.
na ile eneo yote imezungukwa na Wahindu, kabila lile baya katili la India linaitwa Wahindu.
No single Christian.
Hakuna Mkristo hata mmoja, wote ni Wahindu watupu, na ardhi yetu iko sehemu ile.
Total Hindus. Our land is there. And you know what happened?
Kwa kitu gani kilitokea?
One Hindu, he came to our land and he captured a plot
Mhindu mmoja alikuja kwenye ardhi yetu, alikuja akavamia ardhi yetu ili atengeneze nyumba, alijimegea yani.
to make a house. What shall we do?
Sasa tungefanya nini?
What shall we do?
Tungefanya nini? Na sisi tumeokoka, ni wafuasi wa Yesu.
Huh? Huh? So people thought we will do that.
Watu walidhani pengine tutagombana, tutapigana.
Our mission leader came.
Yule kiongozi wetu wa missionari alikuja,
And everybody were looking when the mission leader was coming.
na kila mtu akawa anamwangalia kiongozi wetu wa missionari wakati anakwenda sehemu ile,
And everybody thought all people are in the village.
na watu wote kijiji kizima kilijaa pale wanatazama kitakachotokea.
They thought, now he will come, he will hit him, and he will hit back.
Walidhani kwamba pengine kiongozi anapokuja wataanza kupigana, naye pengine atampiga, na polisi watakuja, matatizo makubwa.
Police will come, big problem. That is everybody thought.
Kila mtu alidhania namna hiyo.
But you know what our mission leader did?
Lakini unajua kiongozi wetu wa missionari alifanya nini?
He came, he saw the other person.
Alikuja, alimuona yule jamaa amejitayarisha kwa mapambano, alikuwa amesimama namna hiyo tayari kwa mapambano.
He was standing like this. And our missionary came
Na kiongozi wa missionari wetu alipokuja alisema, ndugu yangu, hujambo?
and he said, "Hi brother, how are you? We heard that you need some land here.
Nimesikia kwamba unataka sehemu ya ardhi hapa.
No problem.
Hakuna tatizo.
Okay, you make a house.
Basi ujenge nyumba.
We are looking for a neighbor."
Tulikuwa tunatafuta jirani hapa.
Oh, thank you.
Asante sana kwa jirani yetu.
Why you are laughing?
Kwa nini unacheka? Ni rahisi hiyo?
I'm not telling a story.
Sio kwamba nasema ni simulizi.
This is literally happened.
Hii ni kitu kimetokea kweli kweli.
Because we are united with Jesus.
Kwa sababu tumeshikamanishwa na Yesu.
We can do only things that Jesus would do.
Tutafanya yale tu ambayo Bwana Yesu anaweza kuyafanya.
Hallelujah.
Analalia alafu vifaranga vinatotolewa.
Am I right? So it had 10, 12 eggs.
Pengine na mayai kama 10, 12.
Maybe 10 eggs.
Pengine mayai 10.
And somebody put the egg of a, what do you say, eagle,
Na mtu mmoja pengine wakati kuku amelalia akaja akaweka yai la tai.
along with the eggs of the chick.
Akaja akaweka akachanganya yai la tai miongoni mwa mayai yaliyolaliwa na kuku.
But the hen didn't know that.
Na kuku bahati mbaya hakujua kama katika mayai yake imechanganywa na yai la tai.
So what happened?
Sasa kitu gani kinatokea?
When it was broken and chicks were coming out.
Vifaranga vilipototolewa kwa yai moja,
From one egg, it was not chick but eagle.
yai moja alikuwa la kuku, lilikuwa ni yai la tai, lakini bado ni mdogo.
But it is small. So what happened?
Sasa kitu gani kilitokea?
They were going everywhere together.
Walikuwa wanakwenda pamoja na kuku pamoja.
The mother chick will scratch the land,
Mama kuku atapekua pekua chini ili watoto wale,
give worms to these chicks.
na kuwapa minyoo wale watoto wa kuku, vifaranga.
The baby eagle also will eat the worms.
Pengine hata yule tai alikuwa anakula minyoo kama wale vifaranga wa kuku wanavyokula.
And it was growing.
Na walikuwa wanakuwa, wakati wanaendelea kukua, wale kuku wanakuwa taratibu, lakini Ile kifaranga cha tai
When it was growing, the chicks are growing slowly, but the baby eagle It grew big,
kilikuwa kinakuwa kwa haraka, kikubwa.
little big.
Kilikuwa kinakuwa kikubwa.
And one day, a eagle in the sky,
Na siku moja tai akiwa kule juu mawinguni, alikuwa anashuka anatazama chini.
it was looking down. When it was looking down, you know what happened?
Wakati anatazama chini, unajua kitu gani kilitokea?
It saw one baby eagle is playing with the chicks.
Alimuona mtoto mmoja kifaranga wa tai anacheza na kuku.
That will never happen, right?
Kitu ambacho hakiwezekani kutokea, si ndio? Ni mfano huo.
So the eagle wanted to know what is happening.
Sasa yule tai alitaka kujua ni kitu gani kimetokea.
So it flew down.
Alishuka chini.
And when these chicks, when it saw the eagle,
Wale kuku walipomwona tai,
every chicks were going to the mother.
kuku wote walikimbia akamkimbilia kujificha kwa mama yao.
But the baby eagle,
Lakini yule mtoto wa yule kifaranga wa tai alibaki peke yake.
it became alone. And the eagle was coming and down, coming down.
Na yule tai alishuka chini.
And it was asking the baby eagle,
Na akamuuliza yule kifaranga tai, akamwambia, "Hey, unafanya nini hapa?"
"Hey, what you are doing?" "I am playing with my brothers and sisters."
Nacheza na mama yangu na ndugu zangu, dada zangu.
Brothers and sisters?
Ndugu zako, kaka zako na dada zako?
They are chicks, right?
Wale ni kuku, si ndio?
Yes, they are chicks.
Ndio, ni kuku.
And why you are playing with chicks?
Na kwa nini unacheza na kuku?
Because I am also a chick.
Kwa kuwa na mimi pia ni kuku.
You understand?
Unaelewa?
Oh no, you are a baby eagle.
Hapana, wewe ni kifaranga cha tai, sio kuku.
Uncle, don't say eagle. My mother said we have an enemy and that is eagle.
Usiseme ni tai, mama aliniambia kwamba tuna uadui na tai.
So don't say eagle.
Hivyo usiseme tai.
No, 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 you are an eagle.
Hapana, wewe ni tai.
You are a baby eagle.
Wewe ni mtoto, ni kifaranga cha tai.
No, my mother is a chick.
Hapana. Mama yangu ni kuku.
My father is a chicken or a hen.
Na baba yangu ni jogoo.
So we are all chickens.
Sisi wote ni kuku.
We are all chicks.
Wote ni kuku.
No, it is not your mother.
Hapana, yeye sio mama yako.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
From my birth,
Kuanzia kwenye kuzaliwa kwangu, toka nimezaliwa naishi na mama yangu huyu kuku.
I'm living with my mother and my brothers and sisters.
Naishi na kaka zangu na dada zangu kuku.
And the eagle was asking,
Yule tai mkubwa akamuuliza,
then why you are bigger than the other chicks?
sasa kwa nini wewe unaonekana mkubwa kuliko wale vifaranga wa kuku?
That's because, uncle, I am hungry. I am very hungry.
Sasa pengine mimi nina njaa sana, huwa nina njaa sana.
When my mother's brothers and sisters,
Hivi dada zangu na kaka zangu kuku
when they eat 2 worms, I eat 10 worms.
wanapokula minyoo miwili, mimi nakula minyoo 10.
So that is why I am little big.
Ndio maana mimi ni mkubwa kuliko wale vifaranga wa kuku.
No, you are an eagle.
Hapana, wewe ni tai.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
Look, your wings.
Tazama mabawa yako.
It is big.
Mabawa yako ni makubwa.
It's big like mine.
Ni makubwa kama ya kwangu.
And the chick was looking, or eagle, baby eagle was looking.
Na ile tai kifaranga kana anaangalia, anaona kama mbona kweli kweli ni makubwa.
It is big. And the eagle said,
Yule tai akasema, mwanangu, unaweza kuruka?
my son, you can fly. No, uncle, I cannot fly.
Hapana mjomba, siwezi kuruka.
Even my mother cannot fly.
Hata mama yangu mwenyewe hawezi kuruka, ambaye ni kuku.
My mother tried to fly but fell down.
Mama yangu anajaribu kuruka lakini huwa hawezi, anarudi chini.
So I cannot fly.
Kwa hiyo siwezi kuruka.
No, you are not chick, you are an eagle.
Hapana, wewe sio kuku, wewe ni tai.
And finally, somehow, the eagle made the baby eagle understand that it is an eagle.
Na kwa namna fulani baadaye, kwa namna fulani yule tai alimshawishi yule kifaranga wa tai, akajua kwamba kweli yeye ni tai, sio kuku.
You stretch your wings, start flying like me.
Alirusha mabawa yake, akaanza kuruka mabawa yake.
And when it started flying, it was going up and up and up.
Na alipoanza kuruka, alianza kwenda juu juu juu.
Oh, I am an eagle.
Kumbe mimi ni tai.
Now only it understood that it is an eagle.
Kisha ndipo akagundua kwamba kumbe kweli yeye ni tai, sio kuku.
You understand?
Tuko pamoja wapendwa?
It is the same thing with many people who are in the church.
Inafanana sana na watu wengi walioko kanisani.
They think they are weak.
Wanadhani kwamba wako udhaifu,
They think they are worldly people.
wanadhani kwamba ni watu wa dunia.
If you are born again, you are not a chick.
Kama umezaliwa mara ya pili, wewe sio kuku.
If you are born again, you are an eagle.
Kama umezaliwa mara ya pili, wewe ni tai.
An eagle never scratch the land and eat worms.
Tai hapekui na kula minyoo.
You understand?
Unaelewa?
But the problem today,
Lakini tatizo siku za leo,
even prophets are coming to the church.
hata manabii wanakuja kanisani
It always speak about worms.
na wote wanazungumza kuhusu habari ya minyoo tu,
It doesn't speak about sky.
hawazungumza habari ya mawingu.
Prophets are not speaking about heaven, right?
Manabii hawazungumza habari ya mbingu, si ndio?
They are speaking only things of this world.
Wanasema tu vitu vya hapa duniani.
Tonight, Jesus